Bwana asifiwe sana. Haleluya. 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 Kwenye mahusiano kuna kujuana. Huwezi ukaa huko kwenye mahusiano na mtu halafu mtu umfahamu vizuri, yaani kwenye mahusiano umfahamu vizuri. Huwezi ukaa siku. Haleluya. Kuna kujuana pia. Yaani unamjua vizuri mwenzako kwenye mahusiano. Kwa sababu ukiamua kuwa na ushirika au na mahusiano binafsi na Roho Mtakatifu, maanake anajifunua kwako, anakutokea. Yaani wewe leo, samahani, nisamehe sana. Uko kwenye mahusiano na mtu kabisa, yaani dada uko na mtu kwenye mahusiano yako, alafu mtu huyo mtu wako anajificha, yaani asikuone kila siku anajificha. Yaani anajificha, mtu achana naye. Sababu huwezi kumjua na kuwa na mtu ambaye humjui ni tatizo kubwa sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Roho Mtakatifu huwa anajifunua ndani ya mahusiano. Yaani uhusiano sio tu kuomba, yaani hii ni zaidi ya kuomba, ni zaidi ya kufunga. Yaani ni maisha, ni mfumo wa kimaisha.